Yani mimi tu kuona basi nikawa nimevutiwa. Yani alivyo kwanza ana kifua kizuri. Huyo mwanaume, yeah, ana six pack zimejikata lakini nguo alizokuwa anavaa.
He bwana, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel hii ya XPlus inayokurushia matukio na mikasa mbalimbali inayotokea mtaani. Leo tena tukaona tumtafute mwanadada ambaye anaishi na baba yake mzazi wa kumzaa kama mke na mme, kumuoa mwanae wa kumzaa kabisa. Tutakwenda kujua mbele yako yupo na alichukua hatua gani alipoambiwa na baba yake mzazi kwamba wanataka kuishi kama mke na mme. Je, ni nani alimwanza mwenzake? Ndo lengo kubwa ambalo sisi tumekuja mahali hapa kutaka kujua mawili matatu, lakini vile vile mfuatiliaji kuweza kufahamu tukio kama hili lilitokea vipi na liko vipi. Sasa kabla hujafanya kitu chochote chini ya video hii, ni kuombe tu usubscribe kupata update na matukio mengine ambayo yanafanana na haya yanayokuja, lakini vile vile kudondosha maoni ndo kitu pendwa na kitu ambacho ni cha msingi kabisa. Kwanza kabisa tungependa kufahamu dada, kuja mahali hapa tukufahamu jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Neema. Mtangazaji, yani labda nianze tu kwa ufupi. Kwanza kitu cha kwanza mimi napenda mapenzi. Hiyo ndo starehe yangu kubwa.
Yaani starehe yako wewe kikubwa unapenda mapenzi.
Yeah, napenda sana mapenzi. Yani kiasi kwamba hata wewe ninavyokuona hivi nakutamani.
Ah bwana. Hamna bwana. Wewe tayari upo kwenye ndoa bwana. Si lengo kubwa sasa kufika hapa kujua historia yako kiufupi, kufahamu hasa kuhusiana na swala zima la wewe kuishi kwenye familia yako hii hapa ambao tunaijua. Tungependa kujua kwanza, utupe historia yako kiufupi kidogo.
Kiufupi mimi nimeanza mapenzi kwanza nikiwa mtoto mdogo sana.
Yaani umeanza ukiwa mdogo yani.
Yeah, nilikuwa na umri wa miaka 12.
Ai, lakini 12 japo ni mtoto mdogo, lakini wengi wanakuwa wanaanza hivyo. Hii sijui kwa ajili ya watu wanawake kubalee mapema, ni kuvunja ungo mapema.
Yeah, mimi nilivunja ungo nikiwa na miaka 9. Kwa miaka 12 nikawa najiona tayari nimeshakuwa mkubwa. Nilianza mahusiano na kijana mmoja hivi, tulikuwa tunasoma naye, Abduli.
Alikuwa anaitwa nani?
Tulikuwa tunasoma naye hivyo, tukaanza kama watoto watoto hivi.
Mtoto kibaba kibaba.
Mpaka tunaendelea kukua, tunamaliza darasa la 7. Baadaye mimi nilivyofikisha miaka 16 hivi, bado nikawa na mahusiano naye. Kufika miaka 17 yeye hakutaka tena mahusiano na mimi. Hilo likaniuzi mimi. Likanifanya cha kwanza nilikuwa nimeshazoea kuseksi kila siku na yeye. Ikanifanya mimi nishindwe kupitisha siku bila kuseksi. Kwa hiyo nikawa najaribu kutafuta mwanaume huyu huyu kila siku. Nikishindwa,
Sasa yani hapo yeye anakuja siku moja moja, lakini unatafuta mwingine.
hapana, alikuwa ameondoka kabisa, alikuwa amerudi kwao Arusha. Alivyorudi kwao mawasiliano yakapotea hivyo. Kwanza mara kwanza aliniambia sikutaki, vitu kama hivyo. Akawa amerudi kwao. Alivyokuwa amerudi kwao, mimi ile hali nikawa nimeizoea, kwao nikawa nashindwa kuvumilia. Ikawa inanilazimu nitafute mwanaume huyu leo huyu leo huyu. Lakini baadaye nikawa naona kama wanaume wengi wameshachoka zile tabia zangu. Kwa hapo ikanilazimu niende kijijini huko kwa Wamasai. Nikatafuta dawa. Kwa mwanaume nikitaka kumpata nampulizia tu dawa, tayari nampata.
Hebu hapo sasa, kabla tujue mambo zaidi hapo. Haya mambo ni mambo mazito jamani, malavidavi. Kwa ina maana huyo Masai ni kwa wataalamu wanaita waganga.
Yeah, yani ni mganga huyo Masai, yani ni ana dawa kali. Yani hata ninavyoongea nawe nikikupulizia tu hapa.
Ah, usinipulizie bwana. Sije kama bahati mbaya tukajikuta tumeacha kutangaza mambo tena kaa hivyo. Tuzungumzie tu story yani hiyo dawa. Mambo ya kupuliziana sio bwana. Ehe, kwa hiyo akakupa hiyo.
Akanipa hiyo dawa, yani nina uwezo wa kumpata mwanaume yoyote. Nikawa na uwezo wa kumpata mwanaume yoyote. Nikiona huyu hajui vizuri, natafuta anayejua vizuri.
Ya, nikikuta huyu nimelizika naye basi nitamfanyia hivyo hata mwezi kama ananishughulisha vizuri. Kwa hiyo haya ndo maisha yangu, yakawa ndo maisha yangu kwa muda mrefu sana.
Yaani issue yako sasa ikawa ni unapuliza tu, unapuliza vipi yani hapo unapuliza ile ya kawaida au unaweka dawa mdomoni? Tuelezee kidogo.
No, yani naweza tu unakuta tu labda tumesimama kama hivi mimi na wewe tunaongea. Mambo vipi, naichukua hiyo dawa labda. Yani mimi kwanza sina taratibu ya kuvaa nguo haina mfuko. Ndio maana unaona hata hii gauni yangu ina nini? Ina mfuko. Yani nilikuwa nikidumbukiza tu mkono hivi unakuta nikiongea na wewe nimekupulizia tu tayari.
Hapo sasa umepuliza.
Nishakupata.
Hapo yeye ndo anaanza I love you au wewe ndo unaanza?
No, anajikuta ananisikiliza mimi kila kitu na hawezi kukataa.
Wewe unamwambia
Mimi unakuta nimemwambia tu ma hivyo tulikuwa tunaongea labda stories zingine, labda kama alikuwa anazungumzia kazi, mimi naweza nikamchukua, yani anakuwa tu anaenda tu.
ha, bila hata yeye kumwambia labda I love you nini, nakuhitaji uwe nini, nataka huduma, si bila hivyo.
Amna, unakuta tu labda namwambia mimi nakuhitaji, so
Yaani wewe ndo unaanza kumwambia yeye.
namwambia kwa sababu najua hawezi kunikatalia, tayari nimeshamfanyia mambo yangu. Kwa hivyo yani nimewafanyia watu wengi sana, watu wengi sana. Haijalishi ni wa rika gani.
Yoyote.
Yoyote tu, ni mradi tu nikikuelewa, afu haswa nikielewa sana show yako.
Kwa ina maana ikaenda vipi, ikaenda ikaenda mpaka ikafikia vipi sasa hatimada?
Ikaenda ikaenda hivyo hivyo, ikaenda hivyo hivyo. Na sio kwamba nikawa nimeacha, dawa ikiisha nikawa narudi kwa yule mtaalamu wangu.
Kwa hiyo inaisha.
Ya, inaisha, unaenda naenda nachukua nyingine, hivyo hivyo namwachia kichache. Pia mimi mwenyewe naondoka hivyo hivyo. Nimepata wanaume wengi sana, matajiri, maskini, wote nimetembea nao.
Kwa hiyo ilikuweje sasa mpaka ikaonekana kwamba mume wa rafiki yako ukawa ugomvi mkubwa, kwamba analalamika kwamba sasa unaye unamchukua?
Ya, mimi nilikuwa kwanza ni rafiki yangu, alikuwa ni rafiki, nilikuwa na rafiki ambaye alikuwa ni rafiki yangu sana. Hata matatizo yangu, shida zangu za pale nyumbani, alikuwa ananisaidia sana. Lakini ni siku moja nilikuwa nimeenda kwake rafiki yangu. Nikamwona mume wake ametoka na taulo tu. I say, hey, nikashindwa kuvumilia.
Haya mambo mimi sipendi. Ndio haya hayo kukaribisha mashosti. Anaanza kukadiria kwa alitoka na taulo.
Ya kutambua kama nyumbani kuna mgeni. Kwao anatoka hivi sebleni, yani mimi tu kuona basi nikawa nimevutiwa.
Sasa ilionekana vipi?
Yani alivyo kwanza ana kifua kizuri. Huyo mwanaume, yeah, ana six pack zimejikata, lakini nguo alizokuwa anavaa mimi nikajua tu kama maboya wengine huko. Lakini ile siku nikakuta nimeshindwa kuvumilia, nikasahau hata kwamba ni mume wa rafiki yangu.
Hebu hapo kwenye six pack, kwenye kifua. Kwa nini wanawake wengi wanapenda six pack, wanapenda kifua? Kwa nini?
Wanapenda six pack na kifua kikubwa kwa sababu kwanza unakuta mwanaume unaminyaminya mgumu.
Kwa hamtaki masoft, yani mwanaume soft.
Ya, maana mwanaume mwingine kwanza mwanaume ambaye ana six pack hata akiwa anafanya mapenzi na wewe yani hachoki haraka. Kwa sababu anakuwa ameshazoea mambo hayo ya gym nini.
Haya, sasa hapo tuangalie vitu ambavyo wewe, kwa sababu ni mzoefu sana kwenye mapenzi, ni vitu gani ambavyo unavipenda kwa mwanaume awe navyo na unaweza ukadumu naye kwa muda mrefu, na labda ikatokea ukampa hata pesa.
Cha kwanza mimi napenda mwanaume mrefu, afu awe na umbile kubwa la kiume.
Mashine.
Yeah, napenda yani awe na umbile lile kubwa yani ambalo mwenyewe tu nikiliona hivi natamani muda wote. Yeah, kwa hivyo yani ndio vigezo ambavyo mimi navipenda sana. Ndio maana hata mtu ninayempulizia leo nikupo naangalia huyu labda hao wengine nilikuwa natembea nao tu kwa sababu unakutana na hamu nini. Lakini mimi yani asili yangu napenda mwanaume mrefu. Kwa hata mume wa rafiki yangu alikuwa kwanza ni mrefu, ana six pack zimekata.
Baadaye mimi nikaona nilivyoona vile akaingia chumbani, nilikuwa na rafiki yangu. Nikashindwa kufanya hilo jambo. Siku nyingine mimi nikamtafuta Shemu na matatizo hapa nyumbani, naomba uje unisaidie. Si amezoea anakuja tu kutusaidia shida zingine.
Ina maana namba huyu alikuamini rafiki yako mpaka alikupa namba yake.
Ya, namba yake nilikuwa nayo kwa muda mrefu sana, na rafiki yangu alikuwa ananiamini toka wanaanza uchumba mpaka wanaoana.
Na hujai kupita naye.
Na nilikuwa sijawahi kupita naye.
Kwa ulikuwa unamlia timing.
Nilikuwa bado sijavutiwa naye. Sasa siku hiyo mimi nikaona bora tu nimtafute nyumbani, nilikuwa niko peke yangu.
Bora usafishe tu upite tu.
Ya, nikakutana naye. Kwanza alipofika nyumbani tu, Shem, kuna shida gani? Nikampulizia hiyo dawa.
Hiyo anaingia tu ndani.
Anaingia tu ndani nikampulizia, afu nilikuwa nimevaa taulo langu hivyo kwa naye akajikuta amenogewa kiasi kwamba hataki hata kurudi kwa mkewe.
Ina maana siku nzima, yani hii siku hiyo hiyo, yani akaingia tu kampulizia tu dawa akanogewa.
Ya, mpaka ifikie stage namlazimisha rudi kwako, na hata akirudi kwake yani masaa mawili hayaishi kasharudi.
Kwako.
Ya.
Kwa ilikuwaje?
Siku hiyo mume wake tulikuwa tupo nje kwa sababu kwetu pana geti. Tupo nje, kumbe geti halijafungwa. Si tumekaa hivi kichochoroni, kuna kibaraza kwetu.
Maana sio ulimteka kabisa.
Ya, kwa si tukaa pale kibarazani tunaendelea na mambo yetu. Akaingia rafiki yangu. Alivyoingia yani, I say, kwanza yani hakuamini anachoona.
Kwa ina maana six pack umeziteka. Alikuwa amekaa pose gani mpaka na wakuta, au mlikuwa mna kama mmepiga story?
Amna, mimi nilikuwa nimevaa taulo, naye alikuwa amevaa taulo, ila mimi nilikuwa nimemkalia hivi kwenye kiti kipo pale kibarazani kwetu, nikawa nimemkalia. Nimemkalia, sisi tunaendelea na mambo yetu, yeye mpaka ametoka kule getini mpaka anakuja kibarazani. Sisi hatujashtukia issue yoyote, tuko busy na mambo yetu kwa sababu tupo katikati ya starehe.
Sawa. Au alipata, kuna mtu alimwambia?
Hapana, yeye alikuwa anakuja tu kwa sababu nilikuwa nimemdanganya rafiki yangu mimi nina shida hivi na hivi, na shida na kiasi cha pesa kama 400,000 hivi. Akaniambia rafiki yangu nakuletea. Sasa anapokuja kuleta zile pesa kwangu ili anisaidie shida yangu nilionayo, akanikuta nipo na mumewe.
Eh?
Yeah, kwanza alistuka mpaka akaanguka chini.
Hapo hapo.
Yeah, akaanguka chini. Lakini mume wake kutokana na dawa ambazo zilikuwa kichwani akasema muache tu. Mimi ndo nikaanza tena kumuonea huruma rafiki yangu, ikabidi nimchukue. Akaniambia usinishike, usinishike.
Alikuwa hajazimia.
Alikuwa hajazimia yani, ila alikuwa ameganda tu, yani kama yani haamini.
Amini ya.
Afu anashangaa maneno ambayo mume wake anafanyaje?
Anamwambia.
Anamwambia, kwa sababu alikuwa haongei kwa akili zake. Mimi ndo nilikuwa najua pale nimemfanyia nini. Akasema achana naye huyo, anatuharibia mambo yetu.
Utamkunoga.
Yeah. Lakini mimi nikaona sio poa kwa sababu ni rafiki yangu ananisaidiaga sana. Afu yani hata hivyo alikuwa amekuja kunipa msaada. Bila hivyo asingekuja nyumbani kwetu. Ikabidi tu mimi nimsogelee, akaniambia yani usinisogelee kabisa.
Nishike.
Usinishike. Akanyanyuka, akabeba vitu vyake, akaondoka. Alikuwa na gari, gari alikuwa ameiacha getini kabisa nje kule. Akaenda akapanda gari yake, akaondoka. Mimi nikawa nina wasiwasi. Lakini mwanaume hakuwa na wasiwasi kabisa kwa sababu dawa bado ilikuwa bado ipo kichwani. Akaniambia tuendelee. Mimi tena nikawa sina
Muendelee tena kufanya.
mimi nikawa tena sina ule ujasiri wa kuendelea kufanya. Lakini baadaye nikaona ngoja tu nimalizie, maana kama kukutwa nishakutwa.
Tayari.
Ya, bora nimalizie.
Faidi mara mwisho.
Bora sio mara ya mwisho kwa sababu mwenyewe tu nilikuwa nimeshampenda.
Kwa ile mbwai mbwai.
Hii mbwai iache iwe mbwai. Ila nikasema nitamuomba msamaha kinafiki. Na ikibidi kama naye akizingua ili anisamee, nitaenda tena kwa yule Masai wangu. Ya, kwa hayo ndo mambo yangu na yani hiyo michezo mi kwangu kawaida.
Sasa imeishaje historia hiyo ya rafiki yako mpaka saizi mnaongea au mmefikia wapi?
Kuna siku mimi nilikuwa natoka hivi, toka ile siku tukawa tumekorofishana hivyo, mume wake akawa amerudi kwake. Alivyokuwa amerudi, Baadaye hivyo hivyo akawa anarudi, anaenda siku moja siku mbili, lakini naye ndoa yake ikawa haiko sawa sawa. Mimi siku natoka nikakutana na majambazi uchochoroni. Kumbe alikuwa amewatuma yeye rafiki yangu kwamba wanifanyie kitu kibaya. Alivyokuwa amewatuma, mimi wale majambazi kumbe nishawahi kutembea nao
Wote au mmoja wao?
wote. Wote. Anasema yani natoka hivi, akawaonesha ndo yule, wale wakawa na sita kwamba kila mtu anasema mbona yule mtu wangu, yule mtu wangu, yule mtu wangu. Kwa wakashindwa kunifanyia mimi kitu kibaya.
Vibaya.